Na huenda wengine walishtuka baada ya kuona taarifa ya vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea kule nchini Uingereza, na chanzo hasa ni mauaji yaliyotokea eneo la Southport kwa ni tarehe 29 mwezi wa saba, na ikadhaniwa kwamba kuna shambulio ambalo lilifanywa na ikaleta chuki hasa dhidi ya Waislamu na dhidi ya wahamiaji. Kwa kukawa na kushambuliwa kwa watu ambao ni kutoka kwenye makabila walio wachache, wahamiaji, lakini pia Waislamu, ikidhaniwa kwamba Muislamu ndo alifanya shambulio hilo, lakini baadaye ilikuja kugundulika kwamba hata aliyefanya shambulio hilo sio Muislamu. Na baada ya vurugu hizo kuendelea, tuliona balozi za nchi mbalimbali zikitoa taarifa ya watu kuchukua tahadhari, ikiwemo ubalozi wetu wa Tanzania kule Uingereza. Nimeona Balozi Mbelwa Kairuki taarifa yake, lakini hivi sasa hebu tuone sasa hali ikoje kwa watu ambao pengine wana safari za kwenda England hivi karibuni, basi wafahamu kuna utulivu kiasi gani, na je, hali imerejea katika mazingira ya kawaida, tutafahamu. Na hapa tunaungana na Abdulaziz Jaad, yeye ni Mtanzania ambaye anaishi kule London, Uingereza. Karibu sana Jaad.
Asante sana, asante sana.
Lakini hapa studio tutazungumza na Dennis Konga, huyu ni mhadhiri wa masuala ya diplomasia, atatupa picha kwa upande wa diplomasia jambo hili ambalo limetokea. Nafikiri kwa kipindi cha miaka 10 haijawahi kutokea vurugu kubwa namna hii katika taifa hili. Jaad, kwanza tuanze kwa kujua sasa hivi kuna utulivu ama hali ni ile ile?
Kwa kiasi kikubwa sasa hivi kuna utulivu, ingawa bado fukuto lipo, joto lipo. Serikali imeweza kuondoa waandamanaji wengi kwa kiasi kikubwa na kuwashtaki kwa haraka sana, kuendesha kesi za haraka sana, na watu wameanza kufungwa na vifungo vya baina ya miaka 3 mpaka 5. Kwa hiyo hiyo tayari imeshaanza kuwa ni tishio kwa wengi kwamba wakiingia mtaani wanaanza kufungwa na kesi zao zinapelekwa haraka haraka, zinaharakishwa. Kwa hiyo hicho kimetokea kwamba ni kitu ambacho kimesababisha kwamba kimetuliza kwa kiasi fulani, lakini bado fukuto lipo.
Imekuwa ni mtihani wa kwanza wa waziri mkuu mpya Keir Starmer. Imekuwa ni kama vita kati ya wahafidhina, watu wenye mrengo mkali wa kulia na wahamiaji na watu ambao wanakaribisha wahamiaji. Mtihani huu waziri mkuu anaonekana kutatua kwa kutumia polisi. Imepokelewaje? Wengi wanaona kafanya sawasawa ama wanadhani angechukua hatua nyingine zaidi ya hizo ambazo amezichukua?
Kwa wale ambao waathirika wanaona kwamba serikali na waziri mkuu imechukua hatua madhubuti na kuweza kuzuia hili wimbi, lakini kwa wale wenye mrengo wa kulia ambao ndio wabaguzi na ambao ndio wanataka kuzuia wimbi la wakimbizi, wanaona kabisa kwamba Keir Starmer hakutendea haki upande wa wazungu na hawakuwasikiliza madai yao ya kusema kwamba wageni ni wengi na wanazidi, na vile vile wanazungumza kwamba kuna two tier policing, yani makundi aina mbili ya kufanya upolisi, kwamba wakati maandamano ya ambao sio wazungu wanakuwa wanalindwa, lakini wale weupe wanadai kwamba wakiingia wao polisi wanachukua nguvu zaidi kuliko. Kwa hiyo Keir Starmer mpaka sasa hivi kwa upande wa wazungu na wabaguzi wanasema hakuwatendea haki, kwa kisiasa hajakaa vizuri.
Lakini si katika maeneo yote Abdulaziz, vurugu hizi zipo. Ni katika maeneo gani hasa ambayo kumeshuhudiwa huko Uingereza?
Takriban zaidi ya miji mikubwa zaidi ya 10 ilitokezea, mpaka mji mkuu wa pili kwa ukubwa Birmingham, vurugu hizi zilionekana. London, hususan London, vurugu hazijatokezea kwa sababu waliweka ulinzi mkali na wapelelezi walianza kujua mapema makundi yanajipanga namna gani, kwa hiyo wakaleta ulinzi mkubwa kiasi, lakini zaidi ya miji 10 takriban vurugu zilisambaa na kama tunavyosema sasa hivi kidogo kumetulia.
Naam, Dennis, tumeshuhudia ni kama tafsiri ya chuki kwa wageni hasa katika mataifa haya Uingereza na kwa sasa ndicho ambacho tunashuhudia. Unadhani kwa nini chuki hii inakuwa inajengeka?
Chuki hii inajengeka kwa msingi huu, sio kwamba ni swala ambalo limetokezea tu kwa bahati mbaya. Kwanza kuna suala la utaifa, nationalism imeanza kukua sana, watu wakianza kuuliza maswali mengi, na mojawapo ya nchi ambayo imechukua hili jambo kimbele zaidi ni Uingereza. Maanake ndipo kama unakumbuka ile inaitwa Brexit, walijiondoa kwenye jumuiya ya Ulaya kwa maana ya kwamba sisi ni taifa ambalo lilikuwa lina nguvu na tunaweza tukafanya nini. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambavyo vimetokezea. Cha kwanza ilikuwa ni kinaitwa xenophobia, kwamba tunajaribu kuwaondoa wale ambao tunahisi hawana vinasaba na sisi, sio wenzetu hawa. Lakini ya pili ikawa ni Islamophobia, kwa maana tunachukia watu wenye imani ambao ni tofauti na sisi, na hapo wakilengwa wale ambao wana imani ya Kiislamu. Lakini ya tatu ni ile ya ubaguzi tu wa rangi, kwamba wewe sio mzungu, wewe sio Caucasian, wewe ni Mswahili, wewe ni mweusi, wewe ni sio wa asili ya kwetu, wewe unatokea Uturuki, wewe unatokea wapi, unaona? Kwa hiyo hawa wote haya yanazungumza kitu kimoja, yanajengwa kutokana na namna tunavyozungumza nyumbani, yanajengwa kwenye vyombo vya habari. Tunazungumza mambo gani? Kwa sababu tunazungumza vyombo vya habari vile ambavyo tunaviona sisi vinatoka vinafika hata huko nje, lakini kuna vile vyombo vya habari vya ndani vinazungumza vitu gani? Wao wanazungumza mambo gani? Kwenye mikutano yao ya hadhara, ya kawaida hii ya kijamii wanazungumza vitu gani? Kutagundua kwamba haya yanajengwa huku, kuna watu wanazungumza hivyo, na tusisahau kwamba siasa hizi za mlengo mkali zimeanza kuchukua nafasi kubwa duniani. Duniani, sijazungumza sasa Uingereza. Uingereza zina nafasi kubwa, lakini duniani zimekuwa zinaongezeka sana, watu wakiangazia kwamba shida tunazozipata ni kwa sababu ya hawa wageni wanakuja kuchukua labda kupunguza uwezo wa serikali kutoa huduma za kijamii. Ushaona? Wanachukua nafasi zetu za kazi. Kwa matatizo ya kwetu yote haya ni kwa sababu ya hawa.
Hawa wageni.
Hatuangalii sasa tena sisi ni kwa nini tumekuwa ni sehemu ya hilo tatizo.
Aha. Kuna vitu ukijaribu kuangalia Abdulaziz, wengine tunashindwa kuelewa kwa sababu tunazungumza ubaguzi katika nchi ambayo tumeshuhudia imemchagua waziri mkuu ambaye hana asili ya uzungu, hana asili ya Uingereza. Namzungumzia Rishi Sunak. Hivi tunavyozungumza meya wa London Sadiq Khan, yeye asili yake ni Pakistan. Wakati tunaona watu wahamiaji, watu wenye asili nje ya Uingereza wanapewa nafasi kubwa, wakati huo pia tunashuhudia wahamiaji wakibaguliwa. Sasa kipi ni kipi? Tuelewe kipi ni nchi ya ubaguzi ama ni nchi ambayo inatoa nafasi kwa wahamiaji?
Uingereza unajitahidi kiasi kikubwa kutokuweka ubaguzi. Lakini tuangalie labda historia huko nyuma. Lakini kabla ya hapo niungane kwamba na Bwana Dennis kwamba masuala ya ubaguzi na mrengo wa kulia na utaifa na kubaguana sio Uingereza peke yake. Hivi vyama vya far right viko Italy, Ufaransa, Sweden, Ujerumani. Kuna wimbi kubwa sana la ubaguzi ambalo linakuja na hivi vyama kukamata. Kwa hiyo sio Uingereza peke yake, lakini karibu takriban Ulaya nzima sasa hivi hili wimbi lipo. Hilo la kwanza. Lakini vile vile labda tuangalie historia ya Uingereza yenyewe. Kwa nini kuna mawimbi ya wahamiaji, sio wakimbizi, wahamiaji? Uingereza ilipotoka katika vita kuu ya pili ya dunia, ni moja ilikuwa ni katika nchi ambayo imeathirika kiasi kikubwa sana kiuchumi pamoja na kijeshi. Ni nchi pekee yake ambayo ilikuwa haijatawaliwa au kuvamiwa moja kwa moja na Hitler, lakini ilipigwa na ikavunjwa kiasi kikubwa. Wakati mwaka 48 Uingereza ilikuwa haina wafanyakazi, haina nguvu kazi za ndani na uchumi wake ulikuwa mbaya. Ikapitisha sheria ya kuruhusu raia wa Commonwealth waweze kuhamia ili kuja kusaidia kujenga upya katika ile kitu ambacho tunaita Marshall Plan. Kwa hiyo wimbi la kwanza kabisa tunaliita ile la kizazi cha Windrush. Walikuwa wanaletwa na meli maarufu ambayo ilikuwa inaletwa inaitwa Windrush. Walitokezea zaidi kutoka Caribbean. Wakaja maelfu na malaki ambao hawale walikuwa ni weusi kutoka Jamaica na nchi nyingine za Caribbean. Wimbi la pili likafata wakati Pakistani ilivyovunjika na Bangladesh. Uingereza ilihusika sana katika masuala ya kuivunja Pakistani baada ya Pakistani mwaka 47 kujitoa katika India, wakavunjika tena kuunda Pakistani na Bangladesh.
Wakimbizi wengi sana walikimbilia pale, wakaruhusiwa kwa makusudi ili wazibe lile pengo kwanza la wafanyakazi, la pili mwanzo waliingiza weusi, sasa wakasema weusi wakiwa wengi tuingize na Wahindi, likaingia kundi la pili. Kundi la tatu ambalo linalalamikiwa, ambalo ni kubwa zaidi, ambalo halionekani lakini ni kubwa zaidi kwa sababu lilikuwa ni la wazungu wenyewe. Miaka ya 90 zaidi ya nchi 25 ziliingia katika EU kwa pamoja. Ni Uingereza na Norway peke yake ziliwaruhusu kuingia tokea siku ya kwanza. Walitegemea Uingereza kwamba watapokea kama 100,000 tu, lakini hatimaye wakaingiza kwa mamilioni watu wa kutoka Poland, Czech Republic, na sasa ile imeleta fukuto ndani ya nchi, huduma za jamii, nyumba, hospitali, shule zikawa zinaanza kuwa tabu. Sasa Waingereza wao wenyewe sasa wakaanza kuchukia wageni, ingawa chanzo chao kilikuwa wanakaribisha wageni ili waje wawasaidie kiuchumi pamoja na nguvu kazi kwa ujumla.
Sawa sawa.
Tukiwachilia wakimbizi, tukiwachilia wataalamu ambao kama sisi wengine tumebahatika kuingia kama ni wataalamu, tunaingia katika visa za kitaalamu ambazo zinajulikana kama mainjinia, madokta, manesi wapo. Kwa hiyo lile fukuto lazima tuliangalia na historia nyuma. Sio kwamba waliingia tu ghafla, ni serikali yenyewe ndio iliyoanza kuandaa ule mkakati mpaka tumefika hapa.
Sawa.
Hatimaye, samahani, tukamuona Rishi Sunak ambao ni kutoka mwenye asili ya India, baadaye kuja kukamata. Lakini ile ndio imesababisha chuki zaidi sasa, kwamba tumewaingiza kama wafanyakazi, lakini sasa wanatokezea sasa mpaka mwisho wanakuja kututawala. Haiwezekani. Kwa hiyo sasa ni chuki ambazo zinakuja kuwa ni dhahiri sasa.
Wanasema India ilitawaliwa na Uingereza, alafu baadaye India imekuja kuitawala Uingereza, kwamba wameshalipiza kisasi.
Analipiza kisasi na ukweli wenyewe. Wakati wa kipindi cha Bwana Rishi Sunak, wimbi la wataalamu kutoka India limekuwa ni kubwa sana, ambalo tunaliona liko wazi wazi. Kwa vile vile ile limeleta msuguano na msigano mkubwa sana.
Lakini wewe binafsi Jad, kwa miaka yote hii ambayo umeishi Uingereza, kuna namna yote ambayo umewahi kupitia hiyo hali ya ubaguzi ama kuhisi kubaguliwa?
Mimi binafsi sijawahi kuona, lakini unakuwa unaona kuna aina fulani ya ubaguzi. Uingereza wana sifa moja ambayo tunaweza kuileta kwamba unaweza ukasema ni unafiki, kwa sababu hawakuonyeshi wazi wazi, lakini ukishawazoea unawaona. Lakini wakati huo wanapohitaji wataalamu, wanapohitaji utumishi wako, watakunyenyekea. Ndio maana wanatoa visa, wanatoa work permit za kusema kwamba tunahitaji wataalamu. Sasa wanapokuhitaji watakunyenyekea, watakuwekea carpet jekundu, lakini wakati huo unaona kwamba sawa, watakupa mpaka umeneja, udirector, lakini wanasema hapa mwisho wako ni hapa.
Yes.
Kwa hiyo kuna unafiki wa namna fulani, lakini sio wazi wazi moja kwa moja.
Na nakushukuru sana. Nakumbuka wakati fulani ya England pia timu ya taifa wametoa nafasi kwa wale wachezaji ambao asili yao ni weusi kama kina Rashford, kina Bukayo Saka. Sasa wanawapa nafasi wanacheza kwenye, lakini ikifika hatua wamefika fainali ya Euro ile nakumbuka wamekosa penalti wakaanza tena kuwabagua. Wakati kuna wakati walikuwa yani wakifanya vizuri wanawasifia, wakifanya vibaya swala la ubaguzi linakuja. Sasa sijui kipi ni kipi, lakini ukiangalia jambo hili kuna namna ambavyo linaweza likaisha, kwamba ikatokea sasa katika mataifa mengine wa Tanzania ama Waafrika wanakoenda kuishi huko wakaishi vizuri bila kubaguliwa, kwa sababu tumeona ni jambo kubwa kwa mataifa yaliyoendelea. Marekani imekuwa hivyo, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani na sehemu nyingine.
Ya, inawezekana hicho kitu, lakini lazima tuzungumze ukweli. Kunakuwa kuna kitu kinaitwa push na pulling factor. Kwa nini watu wataka kuondoka nyumbani kwao? Kwa sababu lazima kutakuwa kuna sababu ambazo zipo za msingi, na ndio hapo tunajengea mawazo kwamba lazima tutengeneze mifumo mizuri nyumbani kwanza, ili kwamba watu watamani kutoka na hii inasisitiza sana tena, mimi msemo wangu umekuwa ni rahisi sana kwamba chini ya miaka 30 vijana wetu wajitahidi kutoka kidogo, waone, wakirudi watakuwa wanaweza kutokuvumilia upuuzi hapa, rushwa, ubadhirifu, hatakuwa yani watakuwa wakali kuliko kawaida.
Yeah. Yes.
Lakini tukibaki humu ndani tutaanza kuoneana aibu kwa sababu hatujajifunza, tunajua ndio hali ilivyo. Tukitoka tunaweza tukajifunza hivyo. Kwa hiyo Lazima tutengeneze mifumo mizuri ndani watu wetu watoke, lakini wao wanatamani kurudi nyumbani, kwa maana ya kwamba bado ni kuzuri. Kwa wanaweza kwenda kutafuta, kuhemea wanasema, alafu wakarudi wakafanya vitu vya maana kuliko kawaida. Hiyo ni swala la muhimu sana.
Kuna wengine lakini wakienda hawarudi tena, ndugu yangu.
Wapo namna hivyo kutokana na kuna mambo mengi hapo. Kuna masuala ya familia.
Siku nikifika
sio kurudi. Sasa hao ambao wengine unakuta wanasema kabisa wanataka kuzaliwa mbwa Ulaya. Sasa mimi siwezi kuwa mbwa, siwezi kuwa kitu umbe dhalili. Mungu ameniumba kwa jinsi nilivyo, then natamani kuwa mbwa. Haiwezekani. Hiyo ipo, lakini nitasema ukweli, hakuna sehemu nzuri kama nyumbani.
Kabisa, nyumbani
wakati wote hamna sehemu nzuri kama nyumbani.
Sawa sawa, tumalizie nafikiri ila wewe unajua hivi karibuni utaenda Uingereza, mimi hivi karibuni nitaenda Ufaransa. Sasa Jaad, hebu tuambie kwa ufupi tu tumalizie sasa jambo hili. Watu ambao wanakuja kwenye hizi nchi za Ulaya ni vitu gani ambavyo wanatakiwa wazingatie? Kwa sababu tumeona kuna mambo mengi yanaendelea ya ubaguzi, kushambuliwa, hasa kipindi hiki wanaokuja huko. Kitu gani ambacho unawashauri kwa kumalizia?
Huo unaelewa wapi upo na nini unafanya na wakati gani, lakini kwa ujumla hali imetulizwa na ipo chini ya udhibiti. Kwa hiyo kama utakuwa binadamu anatembea katika masuala maeneo yake ya kawaida, hakuna hatari kubwa, lakini kama unaenda sehemu za anasa, kama unaenda sehemu za vichochoroni huko, lazima ujitambue, lazima uangalie mgongo wako. Kwa hiyo unaweza ukavamiwa wakati wowote katika miji midogo midogo, lakini katika miji mikubwa takriban hakuna tofauti kubwa, na serikali inachukua tahadhari kubwa sana na usalama upo, isipokuwa tu vyombo vya habari vinatekeleza wajibu wake kueleza uhalisia kwamba kuna tatizo. Lakini kwa wageni kwa sasa hivi ambao ni wapita njia, sio wanaoishi hapa, kiasi kikubwa hakuna hatari hiyo, na mnakaribishwa, tutawakaribisha. Karibuni sana.
Nakushukuru sana Jaad, asante sana Abdulaziz Jaad akiwa London, na sisi tukiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Asante sana pia Dennis Kongo. Nikuache sasa ukafundishe uingie darasani. Mhadhiri huyu kutoka chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim, mhadhiri wa masuala ya diplomasia.